Haya, serikali imesikia kilio cha wanamuziki. Na wakazi wa eneo la Athi River wamebaki bila makazi baada ya ubomozi wa nyumba zao kutekelezwa na maafisa wa kampuni ya saruji ya Portlands. Wengi wa waathiriwa tuliozungumza nao wamesema kwamba hawana mahala pa kwenda, wakidai kuwa wameishi mahali hapo kwa zaidi ya miaka 10. Aidha, hawakuokoa mali yao kwa sababu wanasema hawakuwa wamepewa notisi yoyote kabla ya ubomozi. Na kwa upande wa Portlands hawakuwa tayari kuzungumza na wanahabari. Mkuu wa mawasiliano Pamela Muthui akisema kuwa huo ni mradi wa serikali.
Eh?
Nani huyu amekuja na hiyo?
Ule amevaa ile koti.
Tuliingia kwa shamba juu hii shamba ilikuwanga ni ya Portland. Sasa Portland walipomaliza contract yao ikabaki ya local community. Sasa tuliruhusiwa na government, hata barua ya koti tulipatiwa. Sasa sisi ikapewa, ikasemekana hii shamba ni ya local community na sisi ni wakaaji wa hapa, na ndio maana tuko huku ndani.
Mimi nilikuja huku shambani 2014 na nilikuja huku nikiwa mtoto mdogo, na nilikuanga nimejenga huko chini, tukaja tukabomolewa kwa sababu kuna mtu aliingia hapa anaitwa Kerema Mumeru, akaja akatufukuza akatupomolea trip ya kwanza, tukatoka na tulikuanga tumejenga nyumba za mawe. Wakati tulitoka tukafukuza yeye akaenda na akarudi tena, amerudi akaja akatufukuza tena, maana tulikuja tukarudi, akatufukuza tena tukatoka, na saa hii tukamfukuza, amerudi tena. Sasa wakati tumekuja tukaingia mara ya tatu kwa shamba, amekuja tena ametubomolea. Mimi nilikuanga nimejenga nyumba tena ya mabati kule chini, imeenda imeangushwa. Na hapa nipo mnaona hata saa hii kumebomolewa, na ni manyumba nyingi imebomolewa hapa, hata pale chini nyumba ya milioni nyingi sana imeenda kwa sababu ya Kerema.
Tuliingia hapa kitambo, juu mimi mtoto wangu ule nimezalia hapa kona 14 years. Sawa sawa. Na mimi nilikuja nikaingia kwa shamba, nikajenga na ninaishi hapa na watoto wangu. Hivi jana kitu saa 7 ndo niliona makarau wamekuja wakaniambia nitoe watoto nje na wakanibomolea nyumba. Nimelala pale Mombasa Road kwa barabara, hiyo baridi yote imenikula hapo na watoto. Sijui nitaenda wapi, sijui watoto hata wengine mmoja hajaonekana kutoka jana, sijui wameenda wapi. So hii shamba ni yetu kwa sababu iko Ukambani. Tunashangaa mtu mwingine akikuja na ametupata hapa na hapa ni kwetu Ukambani, anasema shamba ni yake. So tunaomba serikali iingililie katikati.
Hawakutuambia kitu, silently walikuja tu kama wamenyamaza na ma tractor hizi hii machines na kuanza kubomoa nyumba zetu. Hata sasa hii pia the same same wamefanya hivyo tu. Sasa sisi vile tumeitisha court order ni tear gas ndio.